Level that they can achieve their dreams and their vision.
Wadau na wamiliki wa kampuni mbalimbali wameomba kuweka mikakati na kutoa mafunzo kwa mabawabu wao kuhusu kulinda mali zao, kuhifadhi maisha ya wananchi na pia mbinu za kukabiliana na magaidi endapo watatokea. Wadau na wataalamu wa masuala ya usalama kutoka shirika la Proscar waliwasihi wamiliki wa biashara kubwa kama hoteli kutoa mafunzo zaidi kwa walinzi wao na pia kuajiri walinzi ambao wamehitimu ili kupunguza visa vya vitendo ambavyo vinafanyika. Akizungumza katika kongamano la kufunza walinzi uthabiti visa vya ugaidi leo jijini Nairobi, Enoch Makanga alisihi kampuni kuzingatia maslahi ya walinzi kwenye bajeti zao.
We have a duty of care towards our national government. We have a duty of care to listen and work in partnership with our government for us to be able to share ideas multi-agency wise in terms of preventing, getting ourselves prepared, and being able to respond to terrorist activities in the event that they occur, and also getting ready to act in the proper way and in the appropriate manner before these violent activities occur.
The job we are doing here is just to empower them, making sure that they understand the current trends. As you're aware, what has happened in the Middle East, that tells you that the trends have changed drastically. So we're just trying to empower them, showing them the right ways of countering terrorism and what they need to inform their security staff on the ground to be able to counter terrorism.
I'm very delighted to be part of this training on countering terrorism in public spaces. We know that terrorism has been changing, and as they come up with new tactics to try and attack our people, even the professionals themselves need to up their skills by learning new skills. So I'm very, very delighted to be here to learn these new skills.
Wakazi wa eneo la Olekina.